Penina Mkabane, nominee for the Ministry for Lands, Housing, Urban Areas and Physical Planning, Kakamega County. Ya kama vile mnavyojua, tumetoka kupigwa msasa na kamati ya uchaguzi katika County Assembly ya Kakamega, na mimi nashukuru Mheshimiwa Fernandes Barasa kwa kunipatia nafasi hii ili kuweza kuhudumia watu wa Kakamega kama waziri katika wizara ya mashamba na kadhalika. Kwa hivyo mimi kama waziri nitashughulikia maneno ya housing, maneno ya land allocation na maneno ya urban areas. Kwa mfano, nimesema ya kwamba nitaendeleza ile mpango wa kuifanya Kakamega Municipality kukuwa city. Nitajaribu kuangalia zile land control board ambazo ziko katika sub counties, nihakikishe ya kwamba ziko na mwakilishi wa wizara yangu ili waweze kuenforce maneno ya spatial planning. Halafu pia kuna zile mashamba za soko ambazo hazijakuwa surveyed, wataweza kufanya hivyo ili tukuwe na land bank yetu kama serikali ya kaunti ya Kakamega. Tukitaka kufanya maendeleo tuwe na shamba tayari. Wale walipata pia allotment letters na allocation na hawajaweza kudevelop hiyo shamba. Requirement ni kwamba ukipewa hiyo shamba ya serikali unafaa kuidevelop within 24 months. So ikiwa unapata shamba kama hiyo na hujaweza kuidevelop, ni vizuri ukijua utaweza kudevelop, you relinquish it back ili yule ambaye anaweza kufanya development apewe. Na wale ambao wamepewa wahakikishe wanalipa land rates na land rent pia. Na nitafanya kazi kwa ukaribu na National Land Commission na pia na National Ministry of Lands, tukitia ndani Land Registrar wa kaunti ya Kakamega ambaye anawakilisha serikali kuu, Wizara ya Shamba. Masuala ya Mumia Strangle ni masuala ambayo iko emotive, sitataka kuongea mengi zaidi, lakini najua there is an ongoing process na tutaweza kuishughulikia kulingana na sheria, kwa mujibu wa sheria. Yeah, there are people who have not taken their title deeds because they cannot afford the process that is involved. Na kuna zile mashamba ambazo kwa sababu ya succession na disputes watu hawajaweza kupata shamba zao. Mimi kama waziri nita embrace hiyo alternative dispute resolution mechanism ili tuweze kutoa disputes kwa mashamba ili watu wafanye maendeleo.